Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha sana mpendo wangu kwa kwenda kusikiliza tafsiri za ndoto, maana ya ndoto unaota unacheza mpira. Kama wewe ulishaota ndoto unacheza mpira, basi leo umepata jibu lake. Kaa kwa makini uweze kupata tafsiri ya ndoto, maana ya kucheza mpira. Ndoto ya kwanza, nitazungumza ndoto tatu, nitatafsiri ndoto tatu za unacheza mpira. Nitaanza na ndoto moja ambapo mtu kama ulishaota hivi unacheza mpira, mtu ukiota unacheza mpira alafu mbele yako anacheza ule mpira ni mtoto, alafu mtoto akaucheza ule mpira kuja kwako, alafu ule mpira kabla hujafika kwako kuna mtu akauzuia, kuna mtu akauzuia kabla hujafika kwako, aidha kwa nia nzuri au kwa nia mbaya, hata kwa nia nzuri, lakini ule mpira hujakufikia. Sasa tafsiri ya hii ndoto inamaanisha kwamba wewe katika maisha umekuwa ukipambana sana kutafuta maisha, kutafuta ufanikiwe, na unaenda kufanikiwa na kuna bahati zinakuja nyingi kwako. Lakini sasa kuna azuiaye, kuna vita katika kufanikiwa kwako. Maana yake hilo jambo zuri linaenda kuja mbele zako, kuna mbele linaloenda kutokea kwako hilo jambo zuri, kuna wazuiaji, kuna mtu atakayezuia. Aidha ni watu wa karibu yako au ni watu wasiojua una nini ndani yako. Maana linaweza likaja kweli ni bahati nzuri, lakini mtu anasema yule fulani kweli hili jambo analiweza kweli. Kwa hiyo unashangaa ile jambo linaenda mtu mwingine. Maana yake kuna bahati inaenda kutokea nzuri, lakini kutakuwa na watu wa kuzuia. Ndio maana mtoto anakuchezea mpira alafu haujafika kwako, kuna mtu anaurudisha. Tafsiri ya pili. Kwa hiyo kabla sijaenda kwenye tafsiri ya pili, unalotakiwa kufanya katika hilo jambo ni kumuomba Mungu kufuta hilo jambo, kufuta wale wabaya na kuwaweka upofu ili wasione baraka zako. Yaani piga maadui zako upofu ili wasizione baraka zako, kwa sababu maadui zako watakapoziona baraka zako watazizuia, iwe kwa nia mbaya au kwa nia nzuri, na wanaweza kuzuia wengine bila kujua kwamba wamezuia baraka zako. Kwa hiyo maadui zako katika ulimwengu wa roho wapigwe upofu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wapigwe upofu. Basi ukishaomba maombi hayo na kumkabidhi Mungu baraka zako, lile jambo litakavyokuja, jambo zuri, bahati nzuri itakufikia, hakuna atakayezuia katika jina la Yesu. Na ndoto namba 2 ya kucheza mpira. Ukiota unacheza mpira huko shambani, huko shambani ni shamba, ni msituni, sehemu ambapo ni shamba la kwenu, lakini hapastahili hata kucheza mpira, lakini sio hata uwanjani, lakini unashangaa mnacheza hapo mpira, mnacheza hapo mpira, mnacheza hapo mpira. Maana ya ndoto hii tafsiri yake ni kwamba hilo ni shamba la kwenu, litakuja kuwa na mgogoro baadaye, mgogoro mkubwa ambao utaleta maafa makubwa katika familia yenu. Sasa hilo ni jambo la kuingia kwenye maombi. Unajua kuna watu wanagombanaga kwa ajili ya mashamba mpaka wanafikia mbali. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuomba, ni jambo la kukaa kwenye maombi na kufuta. Na sasa ukishafuta katika maombi, unaenda katika lile shamba, aidha kwa ndugu zako au kwa baba yako au kwa mama au kwa nani, kulifuatilia hilo shamba na kupata details zake, ili kusudi kwamba ili hilo jambo litakavyokuja ukute umeshalizingira kwa maombi na kwa kulifuatilia kuliweka sawa. Kwa hiyo ni swala la kuomba. Ukiota ndoto unacheza mpira shambani, mahali ambapo pastahili kucheza mpira, maana yake hiyo sio ndoto nzuri, ni shamba litakuja kuwa na mgogoro hilo shamba. Na kama ni barabarani, umesikia, umeona ndoto, umeona mpira, watoto, mtu anakuchezea mpira barabarani, unaukataa, maana kuna mambo yatatokea ambayo yatakuwa ni mazuri na mengine hata yatakuwa ni mabaya, utakwepana nayo. Kama ule mpira hutaucheza, maana yake utakuwa umekwepana na mambo mabaya, au kuna mambo ambayo ni mazuri yatakuja kwako utayakataa na hayatakuumiza kwa sababu umekataa mwenyewe. Lakini hilo ni nyongeza tu. Lakini tuende la tatu kabisa, ambalo ni hili hapa. La tatu, ukiota wanafunzi wanacheza mpira, hawajaenda shule, ila wamevaa sare za shule, wanacheza mpira, ni wengi na hawajaenda shule, wamevaa sare za shule, wanafunzi wanacheza mpira, maana yake atafariki kiongozi mkubwa, na atakapofariki kiongozi mkubwa, shule zitafungwa, watoto wataenda kucheza mpira. Watoto wanacheza mpira, unajua unavyotokea msiba, watoto wanakuwaga wanacheza hawaelewi kinachoendelea. Na saa nyingine waambiwa kachezeni kule ili mambo ya. Kwa hiyo ukiota wanafunzi wamevaa sare za shule, wengi ni watoto wanacheza mpira, hawajaenda shule na ni siku ya shule, maana yake Kuna jambo litatokea hilo la msiba wa kiongozi mkubwa atafariki. Na kwa leo nitaishia hapa, ndugu msikilizaji wangu, na kuomba usubscribe katika chaneli yangu hii ya Elias Jerusalemu. Mimi naitwa Nabii na Mwinjilisti Elias Lema. Kwa tafsiri za ndoto nyingine nyingi, ungana nami katika chaneli yetu hii, subscribe na ututumie ujumbe mdogo wa maandishi hapo chini, nasi tutakupa contact zetu ili uweze kuwasiliana nasi kwa wepesi zaidi. Asante.